Watu sita wanapokea matibabu katika hospitali ya Kimbimbi eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga kufuatia ajali kati ya gari la kibinafsi na lingine la kusafirisha maiti jana jioni. Sita hao walijeruhiwa vibaya baada ya magari hayo kugongana kwenye barabara kuu ya Mwea kuelekea Embu katika eneo la Redsoil. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, Daniel Kitavi, gari hilo lilikuwa likisafirisha mwili wa mtoto kutoka Nairobi kwenda Embu kwa mazishi, nalo gari dogo la kibinafsi lilikuwa likielekea eneo la Mwea kutoka barabara ya Embu. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa eneo hilo limejulikana sana kwa ajali, hasa wakati wa msimu wa sikukuu. Baada ya ajali, mwili ulisafirishwa hadi katika eneo la mazishi kaunti ya Embu.
Inaonekana hiyo gari ya mwili ilikuwa imetoka ya Nairobi inaelekea upande ya Embu na ilikuwa imeenda spidi sana. Sasa hapa Kimbimbi ilikuwa ikiovertake ikagongana na gari ya mtu kibinafsi.
Serikali itilie maanani kutuwekea bumps kwa hii barabara, sababu hii barabara inakuwaga na accident nyingi sana kutoka Makutano mpaka Embu. Kila siku kila wakati tunakuwaga tukilia tu na majali.